الذي خلقنا من تراب ثم صاغنا ونفخ فينا روحه، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن، أنت آخذ بناصيتي، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuwasomea aya inayotusisitizia kuwa wacha Mungu kama alivyosema, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na wala msife isipokuwa na nyinyi ni Waislamu. Na baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anirahisishie kazi hii ya kusimama mbele yenu, aniondolee kifundo kwenye ulimi wangu ili nyinyi mpate kuyaelewa yale atakayonijalia kuyawasilisha kwenu. Na wahusia enyi waja wa Allah, kama ambavyo najihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Nianze khutba yangu kwa kuwakumbusha kauli mbiu, slogan ya kiongozi wetu Mufti wa Tanzania Al-Sheikh Al-Doktor Abubakar. Anapenda kutukumbusha kauli mbiu hii mara kwa mara: jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kauli nzito sana kwa watu wanaokaa na kuitafakari. Arif nafsak, jitambue. Ghayir, badilika. Takhallas min aladati, achana na mazoea, hasa mazoea mabaya. Hii nimeiweka kama angalizo, watu tuifikirie kauli mbiu hii wakati ninawaeleza nitakayowaeleza na kuyaoanisha na kauli mbiu hii. Nitakachokieleza mimi ni uponyaji Ruhiyu, spiritual healing, maradhi ya kiroho mara nyingi ni maradhi ya kiakili na maradhi yanayokaa moyoni, na mgonjwa anaweza asijijue kama ana maradhi hayo, japokuwa Qur'ani mara kwa mara imekuwa ikituambia afala yaqilun, hivi hawatumii akili hawa? Afya yao ya akili iko sawa sawa? Afala yaqilun, afala taqilun. Na mara nyingi Qur'ani imekuwa ikiwaelezea watu kwamba fi qulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Sasa ukimwona huyo anayeambiwa kwenye nyoyo yake, nyoyo zake, moyo wake kuna maradhi, ukimwona unamuona mzima kabisa. Sasa ponyo ya kiakili na ponyo ya maradhi haya lazima itoke kwa yule aliyemuumba binadamu. Ni maradhi tofauti na maradhi ya kimwili. Mwenyezi Mungu ndio anayetuponya. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, ninapokuwa na maradhi yeye ndio ananiponya. Japo kuna watu wanaitwa madaktari, mashallah, wanatusaidia katika ponyo hilo. Maradhi ya kimwili wengi wanayo, wengi wanayasomea, lakini maradhi ya kiroho matabibu wake ni wale wanaotusomea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe zenu hawa ndio matabibu wa maradhi haya. Maustadhi hawa tunaowapelekea watoto wetu wawafundishe ndio matabibu wa maradhi ya kiroho. Na dawa ya maradhi haya hakuna dawa nyingine isipokuwa ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndio ina maneno ya aliyekuumba. Qur'ani ndio ina maneno ya aliyekupa akili hiyo. Qur'ani ndio ina maneno ya aliyekupa moyo ambao una hisia nzuri na hisia mbaya, moyo ambao ndio unapenda na unachukia. Sasa ukimwona mtu kwa akili yake, kutumia akili yake akapenda, moyo wake ukapenda maovu, basi huyu ndio hao wanaoambiwa moyo, nyoyo zao zina maradhi. Lakini ukimwona mtu kwa akili yake akawa anapenda amalu salihati, basi huyu ndio anachukuliwa kama ana akili. Nje ya Qur'ani akili yako itaathiriwa na maneno na fikra za binadamu. Qur'ani ukishaiweka pembeni, akili yako itaathiriwa na fikra za binadamu. Utajengwa na fikra za binadamu tangu mtoto unavyokuwa, utasikia mengi ya binadamu, mengi ya watu, hujasikia hata moja la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akasema yoyote ambaye hana kitu katika moyo wake kutoka kwenye Qur'ani, huyu ni sawasawa na jumba bovu. Sasa mtu mwenye akili mbovu hajui Allah anasema nini, na hata akijua Allah anasema nini anapinga, na hata kama hapingi hafuati tu. Kwa hiyo inawezekana unajua Allah anakwambia nini, lakini hufuati anayokuambia. Wewe pia akili yako punguani, wewe moyo wako una maradhi, utahofia vitu vyote, lakini hutakuwa na hofu ya Allah. Moyo wako unakuwa una kasoro. Sasa ninaposema Qur'ani ndio tiba, katika surati Fussilat ambayo ni sura ya 41 aya ile ya 44, Allah mwenyewe anatuambia kul, sema ya Muhammad, anamwambia mtume wetu, huwa lilladhina amanu, hiyo Qur'ani ni kwa ajili ya wale walioamini, hudan ni mwongozo kwao, wa shifaun, na ponyo. Surati Yunus sura ya 10 aya ya 57, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayuhan nasu, enyi watu, qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum, yamewajieni mawaidha moja kwa moja kutoka kwa Mola wenu. Kuna maneno yanayotoka kwa Mola wenu, yasikilizeni hayo pale yanaposomwa, kwa sababu maneno hayo ni mawaidha, lakini vile vile washifaun lima fi suduri, Na ndio ponyo kwa yaliyo katika vifua vyenu. Maradhi yaliyomo ndani ya vifua vyenu yanaponywa kwa mawaidha hayo. Halafu ndio huda, ndio mwongozo wa rahma na rehema. Ndio maana huwa tunasema hapa, idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itakaposoma Qur'ani basi nyamazeni mnisikilize ili mpate hiyo rehema. Hii Qur'ani hii ni mawaidha. Mawaidha haya ni ponyo, yanakuponya. Yakisha kuponya basi unaongoka. Ukimwona mtu ameongoka huyo kapona, mtu hajaongoka huyo mgonjwa na hana rehema ya Allah. Kwa hiyo wote hii shifa tunaihitaji, wote tuna maradhi. Sasa huwezi ukajua kama una maradhi mpaka ujitambue. Ndio narudi kwenye kauli ya Mufti, jitambue. Wengi wenye maradhi hawajitambui. Qur'ani inakueleza kuhusu nafsi yako, jitambue wewe nafsi yako. Katika kujitambua, ndani ya nafsi yako una viumbe watatu unapatana nao. Kiumbe wa kwanza ni mnyama, kiumbe wa pili ni malaika, na kiumbe wa tatu ni jini. Wote wako ndani yako hapa. Ninazungumza kutoka kwenye Qur'an. Nafsi yako inaambatana na hawa watatu. Mnyama ni upi? Ni huu mwili wako, huu mwili wako wa udongo ni mnyama, una matamanio ya kinyama. Jinsi mnyama alivyo, ana macho na wewe unayo, ana masikio na wewe unayo, anahitaji kula na wewe unahitaji kula, kuzaana na wewe unazaana. Mnyama kabisa. Tukiondoa vingine, wewe ni mnyama, ng'ombe, fisi, kwa sababu ulivyo navyo na yeye anavyo, matamanio tu. Halafu una mwingine aliyoko ndani ya nafsi yako, huyu ndio analevo vitu, kupunguza nguvu ya huyu mnyama huyu. Huyu ni malaika. Ile roho yako ina silka ya kiumalaika. Malaika ni viumbe wa nuru, wameumbwa kwa nuru. Halafu silka yao hawana matamanio ya kimwili, la yaasuna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu, wayafaluna ma yumarun, wanafanya walioamrishwa. Ile silka ya umalaika Mungu akaweka ndani yako. Halafu kuna kingine, ukiacha mnyama ambao ndio mwili wako, malaika ambao ndio roho yako, kuna jini. Majini wameumbwa kwa moto. Sasa ndani ya mwili wako yuko jini anaitwa karini huyo, kila mmoja ana karini wake. Nitakuelezea kwa ushahidi. Hawa watatu hawa, nafsi yako inawalea vipi hawa? Na wote inabidi uishi nao, unawadhibiti vipi? Tukianza na mnyama, idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun bashar min tini. Mwenyezi Mungu anaeleza sura ya 38 ya 71, Mola wako mlezi alipoambia malaika, hakika mimi namuumba mtu kutokana na udongo, ndio ilili mwili. Khalaqal insan min salsalin kal fakhar, ilili mwili lenye viungo hivi, macho, masikio, ngozi, sehemu za siri hizo na vinginevyo ambavyo nyani anavyo, nguruwe anavyo, na wewe pia unavyo. Kwa hiyo hivi ni viungo alivyo navyo mnyama: macho, masikio, mdomo, unakula, unakunywa, unalala. Haya ni matashi ya kinyama. Mnyama hajui ibada. Kama kuna ibada ni ya kulazimishwa kwamba wanaenda vile Mwenyezi Mungu anavyotaka waende na hawezi kwenda kinyume, lakini wao mahitaji yao ya mwili: kula, kunywa, kulala, kuzaa, kula, kunywa, kulala, kuzaa. Utawakuta wamekaa wanapanga kujenga nyumba ya ibada, wakute nyani wanajadili kuhusu msikiti. Tofauti yako na hawa ni kwamba wewe sasa umepewa akili na ufahamu ambavyo hivi viko kwenye upande wa roho. Mwili una masikio, udhunun. Roho ina uwezo wa kusikia, sam'un. Mwili una macho, ainun, hili gorori hivi. Roho imepewa Basarun, uwezo wa kuona. Mwili una moyo huu wa nyama unaosukuma damu, lakini roho ndio umepewa nguvu ya hisia na tafahumu, ufahamu. Mwili una kinywa, roho imepewa uwezo wa kusema, wa kunena. Sasa ukitaka kuelewa vizuri, muangalie mtu aliyokufa. Kufa ni mwili na roho vinapoachana, yaani pale vilipowekwa pamoja vikiachana, sasa ile roho haipo. Muangalie mtu ana masikio hayasikii, ana macho hayaoni tena. Wengine wanakufa wametoa mijicho hivi, alafu linaangalia huko, lakini jicho hilo halioni. Ana mdomo hausemi, ana moyo hata kudunda haudundi, kwa sababu yule anayesikia, yule anayeona, yule anayesema na yule aliyekuwa anahisi kwa kutumia moyo huo kashaondoka. Kwa hiyo sehemu ya pili ni ile ya kimalaika ile, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, nikishamweka sawa, nikishamuumba mwili ili nikishaliweka sawa, nikipulizia roho inayotokana na mimi, msujudieni huyo mutii. Aya ya 72 sura hiyo ya 38. Roho ndio ina silka ya malaika, hawana matamanio kama nilivyokuambia, wanamtumikia Allah, hawajui kuasi, wanafanya walioamrishwa. Kwa hiyo ile silka ya mnyama umepewa na silka ya malaika umepewa, nafsi yako inakuwa imekamilika. Kwa hiyo jitambue. Unajitambua vipi? Lastu malakan, mimi sio malaika. Ma annani amliku tabi'atan malaikia, japokuwa nina ile silka ya malaika, malaika nimepewa roho. Lastu hayawana, mimi sio mnyama. Ma annani amliku tabi'atan hayawaniya, japokuwa nimepewa silka ya unyama unyama. Ana fi makani ma bainahuma, mimi niko katikati, si malaika si mnyama. Siwezi nikaishi kama malaika kwa sababu nahitaji kula, nahitaji kulala, nahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi totally nikasema mimi sasa nataka kuishi kama malaika. Ukijaribu unakufa kabla ya wakati wako. Maanake itabidi usile, usifanye lolote, utakufa. Na mimi ninaweza kuishi kama mnyama japokuwa sitakiwi kuishi kama mnyama. Unaweza, ukiamua kuwa fisi unakuwa, ukiamua kuwa kimburu na tabia za kimburu unakuwa kimburu, lakini hautakiwi. Ndio maana kuna watu hata katika maisha ya kawaida unaambiwa kabisa, wewe usikae karibu na yule, yule sio mtu, mambo yake yule ana kila tabia mbaya, nguruwe yeye, fisi yeye, kimburu yeye, nyang'au yeye, tumbiri, hii tabia zote. Na Mwenyezi Mungu anasema mtu akishaishi namna hii, matamanio ya unyama yakaya yamemzidi, anaambiwa hum kal an'am, wao ni kama wanyama, bal hum adallu, isipokuwa wao ni zaidi ya wanyama, wabaya zaidi. Sababu mbwa atakuwa mbwa tu, nguruwe atakuwa yeye na tabia zake za nguruwe, lakini mtu mbaya atakuwa nguruwe yeye, mbwa yeye, ni tabia zote za wanyama wote anakuwa nazo. Anaamua tu leo niwe fisi, leo niwe nguruwe, leo niwe mbweha na kadhalika. Sehemu ya tatu ni ile ya jini. Ndani yako huko katika nafsi yako kuna jini, malaika yupo, mnyama yupo, halafu yuko jini. Tunampata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume an Abdullah bin Mas'ud, hadithi imetoka kwa Abdullah bin Mas'ud, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud anatuambia Mtume amesema hivi, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni. Anasema hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ana mwenza wake miongoni mwa majini. Huyu ndio karini, unaye, kila mmoja anaye. Wakamwambia hii, wa iyaka ya Rasulullah, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu unaye jini? Akasema wa iyaya, na mimi pia ninaye, illa anna Allah aanani alaihi, isipokuwa mimi Allah amenisaidia dhidi yake, kaniongoza.
Aslama, basi jini wangu mimi amesilimu. Fala yaamuruni illa bikhairin, haniamrishi isipokuwa mambo ya kheri. Kwa ina maana na sisi inabidi tuishi katika hali ambayo karini wetu atakuwa Muislamu, atatushajihisha na mambo ya kheri kama vile alivyoshajihisha mtu huyu. Ina maana huyu karini ni kigeugeu, yeye anakusubiri ukoje. Ukiwa muovu basi na yeye anaelekea kwenye maovu, anakutia nguvu huko huko. Ukiwa mwema basi na yeye anakutia nguvu huko huko. Ndio maana wewe ukiwa umejizoesha mema, saa nyingine unashangaa alfajiri utaamka wewe hata kama kengele ya simu yako bado umetega niamke saa fulani, lakini karini wako atakuamsha tu wakati wa swala. Lakini ukiwa muovu, maaddiction yote utakuwa nayo, urahibu wa kila aina, atakupa addiction, utajiona wewe bila ya kitu hicho wewe huishi. Karini wako anakuambia, yani wewe usipovuta sigara huna raha tena, hutapata choo. Na wewe unaamini kabisa nikienda hayatatoka mpaka nipige pafu. Na jini kaumbwa kwa moto bwana. Jini ameumbwa kwa moto, kwa hiyo moshi moshi anaupenda sana. Kwa hiyo oksijeni ile ya bure unaiacha, unakwenda kununua carbon. Carbon unaingiza, hey, mwili unasisimka kukupa taarifa huku kumeingia kitu si cha kawaida. Wewe unasema ile kusisimka ndio stimu hiyo babake. Hiyo ndio stimu hiyo. Urahibu wa kila aina atakupa. Pombe utapenda wewe, kamari utapenda wewe, ngoma utapenda wewe, atakufanya uwe mnenguaji katika wanenguaji wengine hamna. Karini huyo. Na anakuambia ukinengua ndio unakuwa yani mtu. Upuuzi wa kila aina, uzinzi. Uwezo wa kuwa unao, lakini karini wako atakwambia wewe bado upo upo kwanza. Na wewe utakuwa unasema kweli karini wako anaposema bado upo upo kwanza, bado nipo nipo kwanza. Unazini, ushirikina wewe. Karini wako atakwambia huwezi kupona bila kwenda kwa kigagula fulani. Tena anakuonyesha kabisa kigagula chenyewe kiko wapi. Muislamu, karini wako yukoje? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 43 aya 36 mpaka 37, wa man yashu an dhikri rahman, yoyote atakaye yafanyia upofu ukumbusho wa mwingi wa rehma, ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, ukijifanya wewe huoni unaofanyia upofu, anasema nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, tunamwekea shetani ndio anakuwa karini wake, kanakaa huko ndani. Wa innahum la yasuddunahum an sabili anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Qur'an 43:37 inasema, na hakika wao hao makarini wanawazuilia na njia sahihi ya Allah, halafu hao waliozuiliwa wanaona wao mambo yao wanafanya sawa tu. Ndio unakuta mtu anafanya ushenzi halafu anajiona yuko sawa sawa, anatetea ushoga halafu anajiona yuko katika njia sawa sawa. Nataka usawa bwana. Usimuingilie mtu katika maisha yake. Maneno yao wakiwa wanaongea watu wenye maradhi yao kwenye nyoyo, anasema huyu anasema kweli, lakini mtu kama kaamua yeye kutumia mwili wake hivyo, we inakuuma nini? Mtu kaamua awe kama mwanamke, halafu raha anapata yeye kama nini, we inakuhusu nini? Na nchi yetu bwana, kila mtu ana uhuru, we inakuhusu, we inatuhusu sisi. Mashoga hawazai, na kwa sababu hawazai wanatafuta members. Members watapata wapi? Ndio wanamtafuta mtoto wako. Yenyewe hayazai, yatengeneze mashoga miongoni mwa familia. Hayana familia, shoga zinazaa. Litatafuta mtoto wako awe ndio memba. Ndio maana wanakuja kwenye shule zetu huku za chekechea, mnasikia mara wamekamatwa huku, mara kutengeneza vijana ambao watakuwa ndio timu yao. Tunaombea huko Ulaya wanaopenda ushoga wote wawe mashoga wote. Baada ya miaka 10 Ulaya haina watu, weshakufa wote. Wewe tangu lini? Fikiria wote, kijiji kizima mashoga, wanazaana vipi sasa? Kwa hiyo lazima watafute memba, memba watatafuta mtoto wako, watatafuta ndugu yako. Afu anakuambia usiwaingilie, ukiwaingilia unafungwa. Makarino yanawapeleka pabaya. Ndugu Waislamu, Shifa iko kwenye Qur'an. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun, nasisitiza, yamewajia mawaidha min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun, na ponyo, lima fi suduri. Wagonjwa wengi, tukianza kuzungumzia maradhi hapa, wallahi hatutayamaliza maradhi yaliyomo katika jamii. Na kwa sababu Waislamu tunakaa sana kimya, matwaguti wanapaza sauti kumpromote shetani, basi jamii yote inakuwa imeharibika. Kwa hiyo swali katika khutba yangu ya kwanza nimalizie, je, mwili wako unatawaliwa na nini? Je, mwili wako, roho ndio inatawala mwili au mwili ndio inatawala roho? Ya khadima aljismi kam tashka li khidmatihi, ewe mgonjwa wewe unaotumikia mwili tu, wewe roho yako umeisahau. Vipi unapata mashaka tabu kutumikia mwili? Atatlubu ribha mimma fihi khusran, unatafuta faida kutoka kwenye dude lililojaa hasara tu. Huo mwili huo ukitaka kujua ni hasara tupu, subiri ukifa. Ukifa vitu vyako vyote vitahifadhiwa pazuri kabisa. Wewe mwili wako utatunukia hapa, tutakwenda kufukia bwana, tupishe hapa, tuanze kugawana mali zako hizo. Hasara tupu unatumikia mwili. Aqbil ala ruh wastakmil fadhailihi, itumikie roho yako na ukamilishe fadhila zake. Fa anta biruhi wala biljismi insan, kinachokufanya uwe mtu ni roho na sio mwili. Roho ndio inakufanya uwe mtu, roho ndio inakufanya ukae hapo uweze kuniangalia. Ikiondoka utalala tu. Roho ndio inakufanya unisikie hapa. Ikiondoka roho watanisikia wengine, we tutasubiri hapa tukuswalie miguu mbele tukupeleke la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hata tukisema katika swala hutaamka, kwa sababu yule anayeswali keshaondoka ndani ya hiyo roho. Roho ndio inaenda na matendo yako yote, linabaki mwili hapo. Hata uwe mzinifu vipi, ukifa huwezi kuzini. Hata uzungukwe na wanawake wazuri kiasi gani, hata uwe mlevi vipi, ukifa tutakuletea kila aina ya pombe. Onja kwanza ili tukupeleke. Utaamka kuonja, kwa sababu mlevi keshaondoka ile roho. Ukiwa mswalina kuliko wote, tukwambia kati kama swala hutaamka, tutaweka jeneza kule tukulaze. Huyo tutamswalia tukisha swali, kwa sababu anayeswali hayupo. Anta biruh wala biljismi insan. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum. Enyi Waislamu, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili, kwa ushahidi wa hadithi kwamba khutba mbili hizi ndani yake msamaha unakubaliwa sana. Ndani ya khutba mbili, katikati ya khutba mbili, khatibu akipumzika, pale unapomuomba Allah msamaha, msamaha unakubalika sana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na wahusieni kama ambavyo najihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuelezea watatu wanaoambatana na nafsi yako. Kwanza mnyama ambao ni mwili wako, pili roho yenye asili ya malaika, na tatu jini ambaye ataendana na wewe na kukutia nguvu kule ulikoelekea. Nikupe wanne. Hii ni kukuonyesha usije ukasema niko single. Hauko single. Hauko single. Aliyokuwa single ni Mwenyezi Mungu tu, Al-Wahidul Ahad. Wewe hauko single, hata kama hujaoa unao mapatna. Kuna mnyama huyu unamdhibiti vipi? Kuna roho hii unainyanyua vipi? Kuipeleka katika Hitajio lake la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kuna jini, unamdhibiti vipi? Ushamfanya awe shetani au umemfanya awe kiumbe mzuri. Sasa kuna arruhul muayyada, roho wa msaada, roho huyu msaidizi. Huyu msaidizi tunajua mtume alikuwa anashukiwa na malaika Jibril, arruh. Malaika Jibril vile vile anaitwa roho. Yeye alikuwa anashukiwa moja kwa moja na Jibril. Yesu tunaambiwa alishukiwa na Roho Mtakatifu kumtia nguvu. Hata kwenye Qur'ani hiyo ipo. Naweza nikasema hapa mtu aseme jamaa analeta na Biblia hapa. Hata Qur'ani nasema ataina Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukampa Isa au Yesu mwana wa Maryam hoja zilizo waziwazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, sura ya pili aya 87. Huyu Roho Mtakatifu ndio wenzetu anasema huwezi kuelewa wakieleza maelezo yao mpaka akushukie. Kwa nakwambia tu kuna Roho Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, kuna Mungu Mama. Basi naambia Mungu akishakuwa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atakuwa na wakwe na mashemeji na nini, lazima watakuja. Wanakuambia huwezi kuelewa mpaka akushukie Roho Mtakatifu. Hapo ujue anaepa hapo, anasepa. Roho Mtakatifu huna wewe, hebu niache. Anaenda zake. Sasa sisi kwetu tunasema kuna watu waliofikia kiwango cha juu cha imani, Mwenyezi Mungu huwa anawawekea roho ndani yao kuwatia nguvu. Ushahidi uko wapi? Aya hii ni ndefu sana, sitaisoma yote, lakini aya inasema wale ambao hutawakuta waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wakawafanya wapenzi maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hawa maadui wa Allah ni baba zao abaahum, au watoto wao abnaahum, au ndugu zao ikhwanahum, au ashiratuhum, au jamaa zao, utakuta hawana urafiki nao, madhali wanampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hao ndio Mwenyezi Mungu kaandika imani katika nyoyo zao, halafu akaongezea wa ayyadahum biruhin minhu, na akawatia nguvu na roho itokayo kwake. Hii roho ya Mungu. Na hawa watu Mwenyezi Mungu anasema radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu yuko radhi nao. Hapa tutataja watu utasikia radhiallahu anhu, radhiallahu anhu, mpaka ufikie daraja hiyo, na wewe kumbe unaweza ukawemo ukaambiwa radhiallahu anhu, ukiwa katika kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, na yoyote asiyempenda Mwenyezi Mungu, hata wewe baba yako, hata wewe nani wako, unakuwa huna sibila, yani hukubaliani nao. Utakubaliana nao kwenye mengine kama ni wazazi wako, lakini katika swala la Allah utasema hapana. Hawa sasa ndio anasema wa ayyadahum bi ruhin minhu, roho wa Allah anashuka kuwatia nguvu zaidi. Sisi sijui kama tunao mnyama tunaye, malaika tunaye, jini tunaye, huyu roho msaidizi hatujui kama tunaye, ila kuna wengine wawili au usiwasahau. Wakati ninaandaa khutba nilimsikia Ustadh Miraji akisoma Qur'an. Alipokuwa anasoma Qur'an na mimi nilikuwa hapo hapo kwenye aya hizo ninazoziandaa, yeye ndio anazisoma huko. Sasa huyu kajuaje? Kajuaje zile aya zinazosema kwamba wewe una malaika wawili huko Beneti nao? Ndio maana nikakwambia hauko single. Angalia wote hao niliowataja, alafu yuko mmoja hapa mwingine hapa. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Watakapokuwa wanasubiria wasubiriaji wawili, ufanye chochote waandike. Mmoja yuko kulia anaandika habari zako nzuri, mwingine yuko kushoto anaandika habari zako mbaya. Hawa ni malaika. Kama una imani na malaika, basi utabadilika. Wajitambue kwamba unao wako Bennett na wewe, yani wamekaa tayari kuandika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Katika mukaddima tumeambiwa kufa alaika hadha, chunga ulimi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema chochote unachotamka kinaandikwa. Kizuri ataandika huyu huku, kibaya ataandika huyu, na wako Bennett na wewe. Sasa tangu umeamka mpaka unaenda kulala, yupi anashughulika zaidi katika hawa wawili? Yupi umemshughulisha? Ukiwa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, huyu huku ndio kazi yake. Ukizungumza mambo mazuri, huyu huku ndio kazi yake. Lakini ukianza sasa mambo ya udaku udaku, huyu huku, huyu huku. Sasa hebu jiulize, katika siku yangu nani anashughulika zaidi?
Na kullu saghiru wa kabiru mustatar, dogo na kubwa yote yanaandikwa, ili wewe usije ukaleta ubishi siku ya Kiyama. Utapewa bwana, akaunti yako hii hapa, siku fulani ulifanya hivi, siku fulani ulisema hivi, siku fulani ulikufuru, siku fulani basi namna hiyo. Ndio maana nikamwambia kufa alaika hadha wa hal yakubu nasa, narejea maneno yaliyosoma mukaddim, wa hal yakubu nasa fi nnari ala manakhirihim, hakuna kitakachowatupa watu kwenye moto kiuso uso. Unatanguliza pua, kal haswaidu alsinati, kama yale waliochuma kwa ndimi zao. Lakini ukiwa na imani hiyo kwamba mimi nina huyu na huyu, hata kuzini unazini vipi? Mzinifu anajiona kajificha na mzinifu mwenzake wako wawili tu, kumbe pale sijui mko wangapi. Manake wewe na karini wako anashuhudia pale wa pili, alafu malaika wawili wa mzinifu mwenzako na malaika wawili wa kwako, hisabu wangapi hapo? Wote wanashuhudia. Wewe unajiona uko alone, akili mbovu na maradhi kwenye moyo. Lakini ukiwa na imani hii, nasema tu bora nikajiolee tu. Na Mungu akwambia oa. Mimi naogopa wanawake wana visa. Sikakwambia unaweza ukapanda mti ukakata mti. Kuna talaka. Ana kuboa na mtimu unachukua mwingine. Hata hiyo. Basi hata kama hutaki kutoa talaka, kuna mathna, wa thulatha, wa rubaa, wawili, watatu, wanne, chukua. Bado tu mtu eti upiro huku kule huku kule, kitu gani? Wewe Muislamu. Basi hao malaika wawili nao jifikirie. Badilika, acha mazoea. Kama ulikuwa na mazoea ya kujiona huko huru, niko alone, unajificha kufanya maovu. Ukitoka mbele ya watu kafu na aini nyingi. Wapo Waislamu tuko hivi. Mbele za watu tumekuja. Naam, ustadhi anaweka kafu na aini hata haipo. Lakini muache Chobingo huko alipokuwa mshenzi. Maana watu wanadhania Uislamu ni kafu na aini. Akiwa huko mshenzi mshenzi, ukikutana naye tu anao Muislamu. Ustadhi umekuja sasa. Huyu aliyekuambia Uislamu ni kafu na aini tu kitu gani wewe? Tuache unafiki. Wa kullu saghiru wa kabiru mustatar. Kwa hiyo jitambue, badilika. Kama ulikuwa na mazoea ya uongo acha. Kama ulikuwa na mazoea ya kuona uvivu kuamka salatu alfajiri, acha mazoea hayo. Tatajafa junubuhum anil madaji. Kasema hapa mukaddima, tatajafa junubuhum anil madaji, wanaepusha mbavu zao na godoro. Unanyofoa mbavu kwenye godoro au wametajwa. As-salatu khairu minan naum. Alafu anasisitiza hapa Sheikh Salum, swala ni bora kuliko huo usingizi. Tena anakuambia huo, au hamumsikiaje? Swala ni bora kuliko huo usingizi wako huo. Lakini wewe unageuka huku unasema an-naumu khairu minas salati. Karini anakuambia lala babake, lala babake. Usingizi ulivyokuwa mtamu sasa hizi. Ukija hapa tumejaa, lakini njoo alfajiri hapa. Wenye nguvu za kiume utakuta safu mbili tatu. Wale wenye nguvu za kiume wanaweza kusukuma shuka. Kuna wengine nguvu za kiume, wanaume wanatoka wanamakamia maji wanakwenda. Wengine hawana nguvu za kiume. Wewe unadhani nguvu za kiume ni zipi? Minal mu'minina rijalan. Rijal ni ile yuko mbele katika mambo ya kheri, sio kwenye kukuchikwichi tu. Ndugu Waislamu, nimalizie. Kuna hao wawili. Sasa siku ya kufa kuna wengine sasa wageni hao. Siku ya kufa kuna wageni. Kabla sijakuelezea hao wageni, kuna Allah. Shuhuda wako mwingine ni Allah. Mwenyezi Mungu anakuambia Allahu karibu, fa inni karibu, mimi niko karibu jamani. Maana kuna watu nishakutana nao, ukikutana naye anakupima we khurafi au nini? Yaani washauri huyu jamaa anajifanya kutotoa mawaidha, ngoja tumpime ni khurafi au ni wetu au nini? Anakuuliza aina Allah, alete tu mjadala aina Allah. Ukianza tu kusema Mwenyezi Mungu yuko wapi, au ukisema yuko huku yuko huku, khurafi. Bwana we, aina Allah, tumuulize Allah mwenyewe. Inni karibu, niko karibu. Unamtafuta Allah, nikikwambia yuko New York utamfuata ukampe zawadi faladi. Kuna mambo mengine yanaudhi sana. Aina Allah, Allahu karibu, Allah yuko karibu. Tena anakuambia niko karibu min hablil watin, kuliko mshipa wako wa shingo. Unamtafutia wapi? Nenda Tafuta mshipa wako wa shingo, ukishaushika ndio utamuona Allah yuko hapo karibu. Unamtafutia wapi? Inna rabbaka labil mirsad. Allah naye yuko beneti na wewe. Huyo sasa ndio usimsahau kabisa. In kuntum la tarau fa innahu yaraka, in kunta la tarau fa innahu yaraka. Usipo kama umuoni basi ujue yeye anakuona. Labil mirsad. Huyo mwingine ukiacha wale malaika, Allah mwenyewe ana macho mangapi? Wewe usiniulize. Maana kuna mtu mwingine akili yake mbovu, maradhi yashakaa mwilini. Hivi Allah ana macho mangapi ya kutuona watu milioni 8? Haya, anajiuliza hivi, ana macho kama ya buibui. Watu milioni 8 anatuonaje? Haka kadunia kwa Mwenyezi Mungu ni kagoroli. Kagoroli tu anaweza kakafinyanga kama tonge akakatupa huko. Alafu msilete tabu hapa. Kwa hiyo Mola wako naye anakuangalia. Sasa nani atakujia siku ya umauti wako? Kuna wageni wa aina mbili. Wanaziati gharqa wanashitati nashta. Jinsi ulivyoishi ndio itadetermine wageni gani wanakujia, annaziati au annashitati. Annaziati ni wale malaika wanaotoa roho za mtu mpumbavu kwa nguvu, jinga jinga liloishi kijinga jinga, mawaidha yanakuja asikii. Umeishi na uovu wako, anakutoa kwa nguvu, manake anakuja mabanditi. Ile roho inayo iliyoko ndani ya mwili wako inapotolewa, wanararua. Wanashitati nashta, na wale malaika wanaotoa roho za watu wema kwa upole kabisa. Kama vile umeenda hospitali, kimkuta kuna mtu bandidi, teremsha suruali nikuchome sindano, unanichelewesha. Alafu hiyo sindano inapoingia, jamani, ndio hao wanatoa roho kikatili. Lakini kuna mwingine anatulia, teremsha sasa ninachoma eh. Yaani utasikia tu ile chui, unashtuka kidogo, alafu usikii tena, unakuja kusikia ubaridi wa spirit, anafutafuta, unamuuliza tayari, tayari, huko nakwambia pole na malaika hao. Yakija yale wanaziati gharqa, sikiliza hata sauti yenyewe gharqa. Qur'ani ina suggest sauti mbaya, ghar ile gharqa manake alafu sikiliza wanashitati nash, yani ile nash taratibu, sikiliza gharqa na nashta. Unapata nini hapo Muislamu? Hiyo inaitwa onomatopia. Sasa jiulize, kwa jinsi ulivyoishi unastahili kujua na wageni gani? Waje annaziati au annashitati? Bali insanu ala nafsihi basira. Jitambue, badilika, acha mazoea mabaya, kuwa na akili nzuri. Qur'ani imeshakuponya sasa wewe, usiende tena kwenye maradhi. Kwa neema hii ya Uislamu hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni amri tuliyopewa na Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hamtaki kumswalia Mtume au? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu apeleke baraka nyingi sana kwa maswahaba waliofanya kazi kubwa kutufikishia Uislamu, hususan wale makhalifa wanne: Amirul Mu'minina Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Amirul Mu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan, Amirul Mu'minina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kheri nyingi ziwaendee maimamu wakubwa waliotufikishia mafundisho mengi ya Uislamu mpaka akatufikia huko, mashekhe waliotangulia mbele za haki na maustadhi waliotangulia mbele za haki na mashekhe waliokuwa hai mpaka leo na maustadhi waliokuwa hai mpaka leo bado wanatutunzia vijana wetu na waumini ambao wanajizatiti katika kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele, na wote tusisahau kujiombea, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia ud'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna